Mtazamaji, unakumbuka kile kisa cha Shakahola. Sasa huenda nusu ya idadi ya miili iliyofukuliwa katika msitu wa Shakahola katika kaunti ya Kilifi ikakosa kuchukuliwa na familia zao kutokana na unyanyapaa. Mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika Mathias Shipeta anasema kuwa shirika hilo limepokea malalamishi ya unyanyapaa haswa kwa familia za waathiriwa wa dhehebu la mhubiri Paul Mackenzie ambao sasa wanahofia kuchukua miili ya wapendwa wao iliyoko katika makafani ya Malindi. Aidha, inaarifiwa kuwa baadhi ya familia zinataka kufanya matambiko ya kutakasa msitu wa Shakahola kabla ya kuchukua miili ya wapendwa wao ili kuweza kuisafirisha kwa mazishi nyumbani kwao. Shughuli ya kutambua miili bado inaendelea. Miili 429 imefukuliwa kutoka msitu wa Shakahola.
Familia za wale ambao walipoteza watu wao, wengine huenda hawataki kwenda kuchukua mili ama kwenda kuzika katika kule nyumbani. Kwa hivyo bado tutabidi tutafute familia hizo ili tuweze kupata consent ya kuweza kuwazika labda Shakahola ama pale mahali ambapo itakuwa imetengwa na serikali. Wengine wanaamini ya kwamba ni masuala ya witchcraft, ni masuala ya human sacrifice, na inatia hofu jamii wakiambiwa ya kwamba watu wao watapewa waende wazike watu wao.